Ikiwa ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, ikiwa ni siku ngumu na yenye majonzi makubwa kwa wakazi wa kata ya Msua katika mtaa wa Mkuyuni. Majonzi hayo ni baada ya kumpoteza binti yao mpendwa Judith Bruno Lukwavi. Mtoto huyo alikuwa anakadiriwa kuwa na miaka 4. Binti huyo inasemekana amezama katika mto huo baada ya kujaribu kuvuka akiwa na marafiki zake. Ushuani Media ilifika katika tukio hilo na kutazama kile ambacho kimetokea katika mto Msua. Ndugu, jamaa na marafiki na viongozi wa mtaa wanaongea.
Mi kwa jina naitwa Wenceslaus Sindani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mkuyuni. Hiki kifo kimetokea ghafla ambapo mtoto wetu alitumbukia kwenye maji. Wakati huo alikuwa amewafata wenzake akizani kwamba anaweza kavuka pale, lakini kwa bahati mbaya hakufaulu kuvuka pale, akapita sehemu ambayo ina kina, kwa sababu yeye sio mzoefu wa mazingira yale. Huu mto sio mara ya kwanza, ni mto ambao baada ya miaka 2 au mmoja watu huwa wanafariki kupitia huo mto. Nakumbuka hata mwaka fulani 2019 kijana mwenye miaka 9 naye alitumbukia kule juu, naye katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri, walikuwa wanaogelea, lakini ghafla tu akazamishwa na kitu ambacho yeye hakudhania ni kitu gani, lakini mwisho wa siku akapoteza maisha. Hata hapa chini karibu kwa mzee Kiatu napo tulimwokoa kijana mmoja naye alitumbukia pale, na baada ya kutumbukia ndipo sasa serikali ya mtaa kupitia kwa mtendaji wa kata tulikuja tukawaamuru ambao wanalima bustani kwamba wazibue yale maji ili kina kipungue, na serikali ya mtaa pamoja na mtendaji wa kata tulifanya hilo zoezi. Nikiwa kama mjumbe, tunaomba tushirikiane na wananchi kuhakikisha huu mto huu tuachie nafasi watu wasichezee kwenye maji yale, kwa sababu yale maji sio kwamba ni maji mengi sana yanatoka yametiririka kutoka juu hadi chini, yana vidimbwi visehemu sehemu. Yaani kidimbwi kinaweza kikawepo hapa na kingine kikawepo pale na kingine pale, lakini vile vidimbwi ukikiona ni kama hakina kina, lakini kinakuwa na. Serikali nayo ichukue hatua ya kuboresha ule mto ili watu wajue namna ya kuvuka na sehemu ambayo inatakiwa watu wavuke, waweke, serikali ya mtaa iweke kivuko ili watu wao wanavuka kwa urahisi.
Mimi naitwa Eliuta Kidumbu. Huyo aliyefariki ni mjukuu wangu. Mimi nilipata taarifa muda wa jioni, baba yake mzazi akawa akanipigia simu kwamba mjukuu wako inaonekana ametumbukia kwenye mto unaopita jirani na sehemu anayokaa mitaa yao. Basi mimi niliamua kuja hapa nyumbani. Kufika hapa nyumbani kweli nikawakuta watu wameshajikusanya hapa. Wakati huo maiti wameshaitoa kwenye maji na kuipeleka kituo cha polisi. Baada ya hapo wakapeleka hospitali. Kufika hospitali ndo wakaiweka mochari, kwamba hospitali walisema kwamba tayari ameshakufa, kwa hiyo wakaipeleka mochari. Wanaokaa karibu na mito kwa kweli na wasihi kwa vyote vile wawe waangalizi sana wa watoto. Watoto wasiwaachie wakawa wanazunguka zunguka pasipokuwa na uangalizi mzuri, kwa sababu hiki kimetokea, kinaweza kikatokea kwa mtu mwingine. Na mara nyingi wanasema, mara nyingi sana huo mto ukishajaa maji huwa mara nyingi sana hata mtu mzima wakati ule wa mvua huwa wanaweza akatumbukia na wakaweza kufa.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Isaac Kiwalala. Na tunaomba serikali tusaidie, ituwekee kivuko cha kuvukia na maana daraja za kuvukia. Huku kwetu tunahangaika kwa kuvukia, ndio maana tunapoteza watoto.
Ushuani Media haikuishia hapo, ilifika katika hospitali ya rufaa ya mkoa katika wilaya ya Sumbawanga ambapo ilikutana na dokta aliyethibitisha kupokea kwa mwili wa mtoto huyo.
Kwa majina naitwa Manyasani Jisoli Yahula, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Kituo changu cha kazi ni hospitali ya mkoa wa Sumbawanga. Kwa jana mida ya jioni tulipokea mwili wa mtoto, majina yake anaitwa Judith Bruno mwenye umri wa miaka takriban miaka 4. Aliletwa akiwa ameshafariki tayari kwa tatizo la kudumbukia kwenye maji. Wakati alipokuwa anacheza na wenzake alikuwa anavuka kisima akadumbukia kwenye maji. Kwa hiyo walimleta akiwa ameshafariki tayari, tulithibitisha. Kwa hiyo hatukuweza hata kufanya huduma za dharura za kuweza kuokoa maisha yake. Kwa hiyo na mwili baada ya kuupokea hapa tulienda tuliufanyia maandalizi na tukaenda kuhifadhi kwenye mochwari, na mpaka sasa hivi huko mochwari umehifadhiwa. Kwa wito wangu kwa jamii na waasa wazazi, hasa kwa watoto wenye umri wa miaka chini ya miaka 5, inabidi tuongeze sana uangalizi hasa kwenye maeneo ambayo kuna maji yaliyotuama au kuvuka mito, pia maeneo ambayo kuna barabara hao watoto wa umri wa chini ya miaka 5 hawawezi kujiongoza. Kwa hiyo inabidi tuongeze kuwaangalia na kuwasimamia ili kusudi wasije wakadumbukia kwenye majanga ya ajali hayo, aidha za barabara, maeneo yenye mioto, maeneo yenye maji. Kwa hiyo nawaasa sana wazazi, hata watu wote wanapoona watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wazingatie kama wako kwenye maeneo ambayo ni ya hatari, kwa sababu tunapokea kesi nyingi sana za dharura. Wakati mwingine watoto wanakuja wakiwa wameshaumia, aidha wamegongwa na pikipiki au bajaji, au kwa hizi kesi chache chache za kudumbukia kwenye maji, au wakati mwingine kuungua na moto.
Kutoka mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, kata ya Msua, hii ni Ushuani Media.